Kama kawaida tumerudi tena katika kipindi chetu kile kile cha Bongo Connect, kipindi ambacho tunazungumzia mada mbalimbali, mada ambazo zimekuwa zimetrend katika mitandao yetu ya kijamii. Ili tuweze kuendelea, usisahau kusubscribe na kubonyeza kengele ambayo ipo karibu nawe. Mpenzi msikilizaji, leo tumekuja na mada ambayo ilikuwa ikiruka hewani sana na watu wamekuwa wakitamani kuisikia, mada ambayo inamuhusu msanii Ali Kiba, King Kiba. Msanii wa Bongo Flava King Kiba aka Ali Kiba ni msanii ambaye anajitambua na anajiheshimu. Anajua nini maana ya maisha. Hata hivyo, msanii Ali Kiba ni msanii ambaye hapendi kujionyesha na hana muda na mtu. Pia ana maisha yake na hatumii mziki kama sehemu ya biashara, ila mziki kwake ni kama kiburudisho na jinsi ya kufikisha ujumbe kwa jamii. Ni msanii ambaye nyimbo zake zina mashiko, nyimbo zake zinaweza kufikisha ujumbe kwa jamii bila matatizo au madhara yoyote, bila kunukuliwa vibaya. Hauna matusi, hauna kiki, hauna skendo za ajabu, na ameweza kuonyesha ubora wake katika kipaji chake kwa kuonyesha hekalu lake, na hii ndiyo inadhihirisha kabisa kuwa Alikiba ndiyo King Kiba of Bongo Flava, na hii ndiyo inadhihirisha ukubwa wake katika mziki huu anaoufanya. Ukifuatilia toka Cinderella mpaka So Hot, hamna nyimbo nyingi hapa katikati, lakini mafao yake ni makubwa. Lakini pia ukifuatilia hakuna collaboration nyingi sana ambazo amezifanya kiasi kwamba utasema zimemsaidia kupata mafanikio makubwa kama haya. Angalia tuzo alizonazo, pia angalia mazingira yake na mjengo ambao ameushusha. Kwa kweli anastahili kuitwa King Kiba, kwa maana vigezo vyake vyote vinastahili. Kuna wasanii wengi sana ambao wana hela lakini bado wanaishia kupanga majumba na kulipa kodi kubwa, lakini Kiba amefanya vitu vya akili sana na vitu ambavyo vinaweza vikamsaidia yeye mpaka familia yake katika maisha na huko mbele inshallah. Keep it up Alikiba, kweli wewe hujakosea kuitwa King. Diamond Platnumz, jipange kwa hili kwa sababu mashambulizi ni makali na hayana mfano.